Kaskazini mwa Tanzania penye urithi wa dunia, Hifadhi ya Taifa Serengeti, moja ya hifadhi adhimu na yenye bayoanuai ya kipekee zaidi ulimwenguni. Hapa kila alfajiri inaleta mwanzo mpya na kila machweo husimulia hadithi ya maisha, uvumilivu na matumaini. Kwa miongo kadhaa, shirika la Frankfurt Zoological Society FZS limekuwa mstari wa mbele katika kulinda mfumo huu wa kiikolojia, kuhakikisha kuwa maajabu ya Serengeti yanaendelea kuwepo kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Hii ni hadithi ya ushirikiano, hadithi iliyojaa ujasiri na dhamira isiyoyumba. Ni hadithi ya watu wanaounganishwa na lengo moja, kuhifadhi hifadhi ya taifa Serengeti. Frankfurt Zoological Society ni kati ya shirika la uhifadhi kongwe zaidi ulimwenguni, likiwa na lengo kuu la uhifadhi wa bayoanuai katika maeneo muhimu zaidi duniani. Nchini Tanzania, FZS ilianza kujihusisha rasmi na uhifadhi ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti kuanzia mwaka 1958.
Frankfurt Zoological Society ni shirika la kimataifa la uhifadhi ambalo liliingia hapa nchini kwenye miaka ya 50 na mtaalamu mmoja anaitwa Profesa Bernhard Grzimek ambaye alianzia shughuli zake kule Serengeti na baadaye Ngorongoro, na amekuwa akifanya shughuli hizi kwa sababu ya passion, yani ni kitu alichokuwa amekipenda, ndio maana akaja huko Afrika na kuweza kufika mahali pale kama pale Serengeti. Sasa wakati amekuja Serengeti National Park haikuwepo, na kwa hiyo katika kazi zake zile na serikali kupenda kuwahifadhi wanyama pale, Serengeti National Park ndio ilizaliwa. Wakati huo ilikuwa inahusu, inatoka kwenye Serengeti ya sasa mpaka na Ngorongoro ya sasa ilikuwa kitu kimoja. Alafu baadaye kwenye mwaka 1959 ikatenganishwa Serengeti National Park, alafu na Ngorongoro ikabaki kama hivi ilivyo sasa. Na kama unavyoona, unavyofahamu, Frankfurt haikuondoka, iliendelea kuwepo mpaka leo. Watu wengine wanasema imekuwa ni hifadhi bora miaka 5 mfululizo na vitu kama hivyo na nini. Frankfurt tumekuwepo pale, tunashirikiana na TANAPA kwa ajili ya kuendeleza uhifadhi na kuendeleza shughuli za jamii katika maeneo yale.
Kutoka katika nyasi fupi za Serengeti mpaka kwenye jamii na vijiji vinavyozunguka hifadhi, kazi ya FZS nchini ni kubwa. Tanzania Safari Channel imetia nanga ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti. Lengo ni kutazama miradi mbalimbali inayofanywa na FZS ndani na nje ya hifadhi. Moja kati ya juhudi za hali ya juu za uhifadhi zinazofanyika ndani ya hifadhi ni ulinzi na uhifadhi wa wanyamapori wanaotajwa kuwa hatarini kutoweka katika uso wa dunia, faru weusi. Afande Mwita ni kiongozi wa timu ya uhifadhi faru mweusi. Mradi huu unapatikana Moru, kusini mwa hifadhi ya Serengeti. Kwa mchango mkubwa wa FZS, timu hii imeweza kuweka macho yake katika maisha na idadi ya faru weusi. Lengo ni kuhakikisha viumbe hawa adimu wanaendelea kuzunguka katika hifadhi ya Serengeti kwa miaka mingi ijayo.
Sio tunapohifadhi Faru sio kwamba tunahifadhi faru peke yake, ni kwa sababu Teki special ni faru, yani mnyama ambaye ni mlengwa sana ni faru. Lakini unapokuwa unamlinda faru, unalinda na jamii nyingine ya wanyama, unalinda mbogo, unalinda tembo, unalinda twiga, unalinda kila kitu kinachopatikana kwenye eneo hilo. Lakini kwa sababu pia ni mnyama ambaye alikuwa kwenye hatari kabisa ya kutoweka, ndio akawekwa kama Teki. Na TANAPA kwa kushirikiana na Frankfurt waliona kwamba mnyama huyu sasa ameshafikia katika hatua ya kutoweka kabisa ndani ya hifadhi ya Serengeti. Mwaka 95 taratibu taratibu walianza shughuli za ufuatiliaji wa huyu mnyama. Lakini mwaka 97 kazi rasmi ya kumlinda na kufuatilia mienendo ya huyo mnyama faru mweusi ikaanza kwa kukusanya askari wachache na kuweka effort kwenye magari machache ambayo yalikuwa yanapatikana kwa kipindi hicho, na kuanza hiyo project ya kuanza kufuatilia mienendo ya huyu mnyama.
Kwa mchango mkubwa wa FZS, timu hii imeweza kuweka macho yake katika maisha na idadi ya faru weusi. Lengo ni katika kuhakikisha viumbe hawa adimu wanaendelea kuzunguka katika ardhi ya Serengeti kwa miaka mingi ijayo. Hii ni makumbusho ndogo, lakini ni muhimu sana. Iliyoanzishwa na FZS, makumbusho hii inafanya kazi ya kuelimisha wageni kuhusu maisha na uhifadhi wa faru mweusi. Jitihada za FZS ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti si tu zinaishia katika uhifadhi wa faru weusi. Juhudi hizo zinaenda mbali zaidi hadi uhifadhi wa wanyama wengine. Timu hii ni muhimu sana katika kulinda wanyama na uhifadhi wa ikolojia kwa ujumla. Timu inayopewa mafunzo na FZS ili waweze kutambua mitego iliyowekwa na wawindaji haramu. Mitego yote inaweka hatarini maisha ya wanyamapori, na jitihada za timu hii zimeweza kunusuru maisha ya viumbe hawa kutoka kwa mabepari hao wenye njaa.
Ya twiga. Hii ni ya twiga. Hii ni ya twiga. Hii ni ya twiga.
Wawindaji huwa na lengo la kumkamata mnyama fulani, lakini mitego yao inayoundwa na waya huwa haichagui. Mitego hii ya kienyeji inaweza kumnasa mnyama yoyote anayeingia mtegoni kutokana na umbile lake na mahali inapowekwa. Mitego hii ni tishio kwa wanyama wengi wasiokusudiwa. Mara nyingi wanyama hupata majeraha mabaya na wengine hupoteza maisha yao kabisa.
Hii gari mnayoiona hapa ndio gari ya doria tunayotumia. Hii tela mnayoiona hapa, hii tela tunatumia kwa ajili ya kubebea vifaa vya doria, vya magodoro kwa ajili ya kujistiri, vifaa vya chakula, chakula chenyewe na vitu vinginevyo kama vitu vilivyomo mle ndani kama nani, kama waya, kama tukipata waya tunahifadhi mle, na tuna mikasi kwa ajili ya kukatia waya kama mnyama amenaswa, inabidi tumuokoe. Bila kumuokoa ina maana kwamba hapo tena tutakuwa tunadidimiza nani wanyama wetu. Kwa hiyo inafikia hatua unaweza ukamkuta mnyama amenaswa lakini bado hajafa, inabidi muokoe. Tunatumia mbinu kubwa sana kumuokoa mnyama. Mnyama anakuwa mkali, usipoangalia vizuri unaweza akakujeruhi, aidha kukujeruhi au kukuua.
Je, ni wanyama wangapi wangekamatwa endapo mitego yote hii isingeondolewa? Kwa kuondoa mitego hii hatari, FZS inalinda aina zote za wanyama wanaoishi Serengeti, kutoka kwa wale walio katika hatari ya kutoweka hadi kwa wanyama wa kawaida wanaounda mfumo huu wa kipekee wa ikolojia. Hii ni kazi ya kuokoa maisha na ni kazi ya kulinda mustakabali wa hifadhi ya taifa ya Serengeti.
Tunashirikiana na wadau mbalimbali. Mojawapo ya wadau muhimu ambao tunashirikiana hasa katika shughuli mbalimbali za hifadhi hii ni shirika la Frankfurt Zoological Society. Shirika hili limekuwa na ushirikiano na hifadhi hii miaka mingi, kuanzia miaka ya 50 na. Kwa hiyo shirika hili linasaidia katika shughuli mbalimbali katika hifadhi hii. Shirika hili kwa kupitia wadau mbalimbali ambao wanaweza kupitia au kupitishia misaada kwenye shirika hili, pia tunaweza kusaidia katika vifaa, hasa magari ambayo yanatumika katika shughuli au katika operation za ulinzi wa pori hili.
Uwindaji haramu bado ni tishio kubwa kwa wanyamapori ndani ya hifadhi. FZS kwa kushirikiana na TANAPA wanawezesha timu zinazohusika na doria ambazo zinafanya kazi bila kuchoka ili tu kuwalinda wanyama dhidi ya majangili hao. Kando ya doria za ardhini, FZS hutumia pia ndege kwa doria za anga ili kufanikisha ulinzi kwenye maeneo makubwa zaidi ya hifadhi. Kwa msaada wa ndege ndogo za marubani wawili, timu za angani zinaweza kufuatilia na kulinda maeneo makubwa zaidi kwa muda mfupi kuliko doria za ardhini. Wakiwa angani, wanapata mtazamo mpana wa hifadhi, wakikagua harakati za wanyama na kuchunguza dalili za ujangili na uharibifu wa mazingira. Vilevile, doria hizi za anga zinawezesha timu za FZS kugundua na kusaidia haraka pale panapohitajika msaada wa haraka kwenye maeneo yasiyoweza kufikika kwa urahisi na magari. Kwa ushirikiano kati ya doria za ardhini na za angani, FZS imefanikiwa kuunda mfumo wa ulinzi madhubuti unaohakikisha usalama wa wanyamapori ndani ya hifadhi, huku ikirahisisha kazi ya kufuatilia na kulinda idadi kubwa ya wanyama dhidi ya hatari mbalimbali. Karakana za FZS zilizopo Arusha mjini na hii hapa iliyopo ndani ya hifadhi ndiyo sehemu muhimu ambapo magari na vifaa vingine vya matumizi ya kila siku vinafanyiwa marekebisho.
Day to day ya mimi ni kuhakikisha upande wa protection side wa support ambayo inatoka kwetu CFZS, shughuli zake zote zinafanyika, nikimaanisha kwamba magari yanayofanya kazi ndani ya hizo hifadhi ambazo nimezitaja kwamba ziko katika mazingira ya utekelezaji majukumu yao. Pia nikimaanisha kwamba kuhakikisha mawasiliano ambayo yanatumika ndani ya zile hifadhi kwa ile level ambayo sisi tuna support kwamba yanafanya kazi. Pia nikimaanisha kwamba mahitaji ya vikosi mbalimbali ambavyo viko chini ya Frankfurt vinavyofanya kazi ndani ya kule hifadhini, kwamba day to day routine wapo kwenye movement bila kukwama kwa upande wa support ambao unatoka kwetu.
Karakana hizi ni zaidi ya vituo vya marekebisho ya vifaa. Karakana hizi ni uti wa mgongo wa FZS katika utekelezaji wa majukumu yao. Zinasaidia sana katika kuhakikisha shughuli zote za uhifadhi zinatekelezwa bila kukwama. Uhifadhi si tu kulinda wanyamapori, lakini pia kuwainua watu wanaoishi pembezoni mwa hifadhi husika.
Wanakijiji wanapaswa kujiona kuwa wao ni sehemu ya uhifadhi. Ni ngumu sana kufikia malengo ya uhifadhi endapo tutaweka kando jamii zilizopakana na hifadhi. FZS inalitambua hili na ndiyo maana imeweza kuanzisha miradi mbalimbali ya kijamii ili tu kuhakikisha wanakijiji wanashiriki katika juhudi za uhifadhi. Kokoba au Community Conservation Banks ni mradi ulioanzishwa na FZS kwa kushirikiana na TANAPA mwaka 2009. Vikundi vya Kokoba huundwa na watu 15 mpaka 45 ambao hukutana kila wiki kuleta share zao ambazo baadaye wanaweza kuchukulia mikopo yenye riba nafuu inayowasaidia kuendesha shughuli za kiuchumi ambazo ni rafiki kwenye uhifadhi.
Kwa ujumla kikundi kimetunufaisha sisi akina mama wa maendeleo Kokoba, tumeweza kukopa, tumefungua miradi mbalimbali, biashara, maduka, ufugaji wa kuku, ushonaji wa nguo na kadhalika. Lakini pia tumeweza kupeleka watoto shule, tumeweza kuboresha makazi. Kwa sasa hivi tuna maendeleo kupitia kikundi hiki. Pia tunashukuru watu ambao ni wa Frankfurt, wamekuwa wakijumuika na sisi kutuletea vifaa vya stationery pamoja na elimu ya namna ya kuendesha shughuli za kikundi, elimu ya ujasiriamali. Kwa hiyo tunawashukuru kwa namna hiyo. Lakini pia sisi wana kikundi tumeendelea kujiwekea akiba ya mtu mmoja mmoja. Kwa sasa hivi hawa akina mama wana akiba, mtu mmoja unaweza ukakuta ana mibuyu 5,000, mibuyu 6,000. Kwa hiyo kwa ujumla tumenufaika kwa kweli na kikundi hiki.
Mradi huu ni mfano tu wa jinsi gani FZS inafanya kazi ya kuboresha maisha ya wanakijiji pembezoni mwa hifadhi ya taifa ya Serengeti, kwani mpaka kufikia mwaka 2023 vikundi 125 vya Kokoba viliweza kunufaisha watu 3223. Wanyamapori hawatambui mipaka ya hifadhi iliyowekwa na binadamu. Hivyo miradi hiyo pekee haitoshi. Ili kupunguza changamoto zinazoletwa na mwingiliano wa binadamu na wanyamapori, FZS imekuwa ikishiriki katika utoaji wa elimu na vifaa maalum ambavyo wanakijiji wanavitumia kufukuzia wanyama hatari vijijini.
Hapa tunaiandaa ni tofali ya pilipili kwa ajili ya kuzuia wanyama waharibifu ambao ni tembo. Na tofali hii inaandaliwa kwa kutumia kinyesi cha tembo ama cha ng'ombe. Hapa tutatumia samadi hii kuchanganya kwenye hichi kinyesi kwa ajili ya kutengeneza tofali yenye uimara. Tunafanya hivi ili kusaidia kulainisha namna ya kulichomoa tofali.
Tukishaona tembo wetu tunaenda kuwafukuza sasa. Tunaanza kutumia vuvuzela. Tukianza kupuliza hizi vuvuzela, hiyo sauti inasaidia sana kuwafukuza hawa tembo. Tukifukuza na vuvuzela ishindikane, bado tuna hizi firimbi. Hizi firimbi unakuwa unapuliza, wakisikia hiyo kelele wanakuwa wako tayari kwa kuondoka. Tukienda hapo wakigoma sana, tunatumia hizi baruti. Hii baruti unaiwasha, unachukua hii baruti unaiwasha, unakuwa na kiberiti kipo cha gesi. Unakuwa na hichi kiberiti, unaiwasha, ukishaiwasha unarusha. Ukirusha inaripuka, ikiripuka ule mlio unasaidia kufukuza, na hii pilipili tuliyoiweka humu ndani inakuwa imesambaa. Ikiguswa na ule mwasho wa pilipili unakuta tembo anaondoka. Rudi huko.
Toka huko watakurushia hiyo. Hiyo umeiona hiyo?
Hiyo ndio yenyewe.
Hiyo ndio inatoka hiyo.
Na tunapopanga matumizi bora ya ardhi tunajaribu kuwashirikisha kuhakikisha kwamba wanapanga maeneo yao Ili waweze kuishi vizuri. Kwa mfano tunawashauri wanakijiji wapange maeneo yao ili kuwa na tunasema compatible land use. Maanake ni maeneo ambayo yanashawiana na uhifadhi. Na faida nyingine ya mpango wa matumizi bora ya ardhi ni kwamba wanakijiji tunaondoa migogoro baina ya kijiji na kijiji, lakini pia inaondoa migogoro kati ya kijiji na hifadhi. Lakini vile vile mpango wa matumizi bora ya ardhi inasaidia kwenye kupunguza changamoto za wanyama wakali na waharibifu pale ambapo kijiji kinapanga matumizi kulindana ambayo inaendana na uhifadhi. Kwa mfano ukitoka kwenye eneo la hifadhi ya maeneo yaliyohifadhiwa, mara nyingi tunawahimiza wapange yale maeneo kama hifadhi ya jamii. Lakini ukishatoka kwenye hifadhi ya jamii, tunawashauri pia wapange maeneo kwa ajili ya malisho. Lakini baada ya malisho, manake wanapanga tena maeneo yale kwa ajili ya kilimo na makazi. Mwisho wa siku tunapunguza ule mwingiliano mkubwa wanyama pori wakali na waharibifu.
Zoezi hili ni jitihada zinazofanywa ili kuhakikisha kunakuwa na uhifadhi endelevu utakaowanufaisha binadamu na wanyamapori. Kazi za Frankfurt Zoological Society katika hifadhi ya taifa ya Serengeti ni uthibitisho wa nguvu na juhudi za kujitolea za uhifadhi, kuanzia kulinda viumbe vilivyo hatarini kutoweka hadi kuwezesha wanavijiji. FZS inatekeleza jukumu muhimu katika kuhifadhi mfumo huu wa ajabu wa kiikolojia. Kuendelea kwa mafanikio ya hifadhi ya taifa Serengeti kunategemea dhamira ya dhati kabisa ya mashirika kama FZS na TANAPA kufanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba maajabu haya ya asili yanabaki kwa vizazi vya sasa na vijavyo.